Ni furaha nderemo kwa wananchi hao wa Songwe kufuatia halmashauri ya Mbeya Vijijini kutekeleza mpango wa afya ya msingi ambapo unaelekeza ujenzi wa zahanati katika kila kijiji na kituo cha afya katika kila kata, ambapo zaidi ya vituo tiba 76 vimejengwa. Wakizungumza na TBC, wananchi hao wanasema kwa muda mrefu wamekuwa wakifuata huduma hiyo mbali na kushindwa kupata matibabu kwa wakati, na kusema jitihada za serikali ya awamu ya tano ni za kuungwa mkono na kila mmoja.
Binafsi yangu mimi nimefarijika, kwanza tumefunguliwa hospitali. Hospitali nzuri, imejengwa vizuri na tunamshukuru Rais Magufuli kwa kutusaidia sisi wananchi wanyonge.
Mwanzoni tulikuwa tunapata tabu, lakini tunamshukuru Mungu sasa tumepata kituo cha afya. Naamini mambo yote yatakuwa ni hapa.
Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa Rais, watu wa Songwe wana furaha sana, namshukuru sana kupata hichi kituo. Mwanzo kwenda hospitali binafsi gharama ilikuwa ni kubwa, mwanzo kwenda mbali Ifisi, lakini saizi ni hapa hapa nyumbani. Kwa kina mama na mimi watajifungulia hapa, huduma mbalimbali, vipimo watavipata hapa.
Nimefarijika kufunguliwa kituo hiki kwa sababu tulikuwa tunatumia gharama kubwa sana kwenda hospitali za mbali, lakini kwa sasa tumekuwa na hospitali ya kwetu ya binafsi. Sababu tunapoenda hospitali za watu binafsi tunapewa kwanza gharama kubwa.
Mganga mkuu wa wilaya ya Mbeya Dr. Yahaya Msuya amesema huduma zitakazotolewa katika zahanati hiyo ni huduma za wagonjwa wa nje OPD, huduma za wazazi na ufuatiliaji wa wajawazito na kujifungua pamoja na huduma za
Umegharimu takriban milioni 99, na ukiangalia gharama zilizokadiriwa za kihandisi za ukamilishaji wa eneo hili zilikuwa ni takriban milioni 115, na katika fedha hizo halmashauri imeweza kuchangia shilingi milioni 39 na wadau mbalimbali au wahisani wamechangia milioni 22, lakini pia na wananchi wa eneo hili wamechangia takriban milioni 37 ambazo sasa zimefanya kituo hiki kiwe kimekamilika na kianze sasa kutoa huduma. Kwa hiyo ni furaha kubwa kwamba tunaendelea kupanua huduma na kuimarisha sasa huduma zile za rufaa ili hospitali zetu za wilaya ambazo ziko jirani ziweze kutoa huduma ambazo zinatarajiwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye alitoka kuja kufungua kituo hiki.
Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa halmashauri yetu, kwa kweli ametupa miradi mingi, na ndiyo maana hata ile ambayo tuliitenga kwa vyanzo vya ndani tumeweza kuleta kwenye huduma kama hizi baada ya maeneo mengine kutupa hela za vituo vya afya na hospitali. Kwa nimshukuru sana.
Akifungua zahanati hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema serikali imeendelea kutenga fedha zaidi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya.
Vituo hivi vya afya wakati Rais Magufuli anaingia hapa madarakani vilikuwa vichache sana. Sisi hapa Mbeya tu tumepata vituo 19 wakati huu wa utawala wa Rais Magufuli. Hebu tumpigie makofi kidogo. Vituo 19 na kituo mojawapo nchi nzima kilichopewa fedha nyingi cha afya kinapatikana Mbeya DC, kilichopewa.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.